Nadia Mwasiwa, KTN.
Na mtazamaji, hatimaye Rais William Ruto ametangaza baraza lake la mawaziri, huku waziri wa leba na maslahi ya jamii Simon Chelugui ambaye amekuwa kwenye baraza la mawaziri la serikali iliyopita akiwa waziri peke yake ambaye ameponea. Hata hivyo, Monica Juma ambaye amekuwa waziri wa kawi akipewa wadhifa wa kuwa mshauri wa masuala ya usalama wa kitaifa, huku hisia mseto zikiendelea kuibuka kuhusiana na baraza la Ruto ambaye alikuwa na mahusiano hasi na idadi kubwa ya mawaziri wa serikali iliyopita.
Kinyume na katika muhula wa kwanza wa serikali ya Jubilee yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na William Ruto aliyekuwa naibu wake, ambapo mahusiano yalionekana kuwa mema sio tu kati ya rais na naibu wake ila hata na mawaziri. Katika muhula wa pili mambo yalikwenda segemnege. Idadi kubwa ya mawaziri walijitokeza peupe kutofautiana na Ruto aliyekuwa na mahusiano hasi na rais wake, na hata wakati mwingine mawaziri hao wakimkejeli hadharani Ruto.
Habari yako
Leo hii baada ya Rais Ruto kukutana na mawaziri hao, maswali yalianza kuibuliwa iwapo kunaye waziri ambaye angemjumuisha katika baraza lake. Saa chache baadaye, rais akatangaza orodha ya mawaziri 21, miongoni mwao waziri wa leba Simon Chelugui akawa waziri peke yake wa utawala uliopita aliyeponea na kurejea kwa serikali hii. Amepewa wizara ya vyama vya ushirika, huku nafasi yake ikichukuliwa na Florence Bore ambaye sasa ndiye waziri wa leba na maslahi ya jamii.
Minister for Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development, Simon Chelugui. Minister for Labor and Social Protection, the Honorable Florence Bore.
Your Excellency, my work today is to welcome you to speak to the Kenyan workers on this 57th Labor Day. However, before I invite you, sir, allow me to make a few remarks.
Waziri mwingine aliyehudumu katika utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni Monica Juma wa Kawi ambaye Rais Ruto amempa wadhifa wa kuwa mshauri wa masuala ya usalama. Wizara ya Kawi alikohudumu Juma sasa imepewa Davis Chirchir ambaye alihudumu katika wadhifa huo wakati wa utawala wa Uhuru Ruto kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2017.
Kule Nairobi ndipo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walishuhudia kuapishwa kwa mawaziri wapya 9.
Kwa sasa mawaziri hao watapigwa msasa na bunge kabla ya kuapishwa rasmi. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Na Rais William Ruto mapema Jumanne aliongoza mkutano wa mwisho wa baraza la mawaziri ambao wanaondoka waliokuwa chini ya Rais Uhuru Kenyatta. Karibu nusu ya baraza hilo la mawaziri wanaoondoka walikuwa wanampigia debe mpinzani wa Ruto.